Bana, timu ya taifa ya vijana ya Tanzania ambayo inaitwa Serengeti Boys under 17, yani chini ya miaka 17. Juzi kati walikuwa na mashindano ya AFCON na wanaendelea obviously. Kesho kutwa wataenda kucheza fainali ambapo watachezwa tarehe 2 mwezi wa 6 kule kule Morocco, na fainali hiyo watakutana na Senegal, ambapo Senegal wamefanikiwa kuwatoa Morocco kwa mara nyingine tena. So issue nzima ni kwamba namna ambavyo timu ya Tanzania yani Serengeti Boys wenye umri chini ya miaka 17, namna ambavyo wamefanikiwa kufika fainali ya AFCON. Ni kwa mara ya kwanza by the way, lakini pia sio tu mara ya kwanza, lakini ni namna ambavyo performance yao imefanikiwa kuwa kubwa zaidi ya timu zote. Wengi wao nimefuatilia maoni ya watu wengi wanasema kwamba timu ambayo ya Tanzania amepangiwa nayo fainali sio ngumu kama zile ambazo amekutana nao. Wengine wanasema Algeria ndio walikuwa wagumu zaidi, lakini pia wengine wanasema Egypt yani Misri ndio walikuwa wagumu zaidi hata ya Morocco pamoja na Senegal. So issue nzima ni namna ambavyo vijana wameperform. Moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa man of the match back to back kwenye game ya Serengeti Boys ambazo wamecheza dhidi ya Egypt, lakini pia ambayo wamecheza dhidi ya Algeria. Amekuwa man of the match. Huyu jamaa anaitwa Isa Musa Cholo bila shaka, lakini pia ndo amekuwa man of the match. Lakini issue kubwa ambayo ina trend kuhusiana na yeye ni baadhi ya timu za nje ya nchi kuhitaji huduma yake. Moja kati ya timu hiyo ni Metz ya Ufaransa, lakini pia timu nyingine ni Praha, Como, lakini pia timu nyingine ni Malmo pamoja na Häcken ya Sweden. Lakini pia timu nyingine za Tanzania pia zimehitaji huduma yake, inasemekana kwamba zimeomba huduma yake, na timu hizo ni Simba na Yanga. Wengi wao wanasema wasijaribu kuharibu kipaji cha Isa Musa Mbuzi, kwa sababu timu za Kariakoo basi kama ukiwa ukisajiliwa kule hauna nafasi ya kwenda nje zaidi au ya kwenda mbali zaidi. Tumeona lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo zimeweza kutoa watu maarufu, kwa mfano kama Samatta. Samatta ametokea kwenye klabu zetu za Kariakoo ndo ameenda TP Mazembe, then akaenda nchi nyingine. So watu wengi wametoa mawazo yao kwamba huenda Dogo asipitie, wanatamani Dogo asipitie kwenye timu za Kariakoo ili aweze kufanikiwa zaidi. Lakini binafsi mimi mawazo yangu sio Dogo tu ambaye huenda akaitwa na akahitajika na klabu tofauti tofauti. Tumeona Gamondi pia ametangaza kikosi chake ambacho pia ameongeza madogo wawili wa timu ya under 17, na mmoja kati ya madogo ambao wameongezwa kwenye timu ya taifa anaitwa Lukman pamoja na mwenzie. So nini maoni yako juu ya performance ya vijana wa Taifa Stars ambao ni Serengeti Boys wa under 17, lakini pia unaona madogo wakifika wapi? Binafsi mimi natamani baada ya mashindano haya kuisha, natamani serikali kwa ajili ya kuonyesha mchango wao basi watafutiwe akademi za nje ya nchi au watafutiwe timu nyingi ambazo za nje ya nchi kuhakikisha kwamba vipaji vingi vinaendelea kukuzwa, lakini wasirudi Bongo. Hayo ndio maoni yako. Nini maoni yako juu ya hii? Dondosha maoni yako chini niambie, lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kama bado subscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitu ambacho kimeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony sana zaidi. Bye bye. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.